Morning my people, is Msosi time, ni asubuhi ya leo. Tunaendelea. Naona sasa wameanza kuonyesha matumaini because naona wanafumuka kabisa jamani, naona wanafumuka. Hebu ona. Ah, matumaini sasa yameanza kurejea. God is good oh, all the time, all the time God is good. Oh. Ah, na go away chicken wetu hawa hapo mnawaona wako vizuri kabisa, wanaendelea vizuri jamani, broiler wetu wanaendelea vizuri, namshukuru Mungu, na sisi tunaendelea kuwalisha, hatukati tamaa, kwa sababu lengo letu lazima lifikiwe, hata kama watachelewa kutoka, lakini tuuze kwa bei ambayo itaturidhisha mioyo. Unaelewa eh? Tunaendelea sasa, wako vizuri, wanaondoka saizi, wanaondoka yani si baada ya kuwasema. Hey, God is good jamani. Mambo ni mazuri kabisa, mambo ni bam bam. Mungu ni mwaminifu, mwaminifu sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri sana. Wanaouliza kwamba broiler 100 wanakula chakula mifuko mingapi, kuna video nyingi tu nimezielezea hapo kwenye YouTube. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuziscroll down kutafuta na kusoma hizo headings, kusoma hizo title, kusoma hivyo vichwa vya habari. Video nyingi nimeelezea, siwezi nikawa naelezea kila siku kitu hicho hicho, narudia kitu hicho hicho kwenye comment section. Nendeni kwenye video zangu zile zote, alafu anza kuperuzi kushuka chini, utakutana na video zinazozungumzia broiler 100 wanakula chakula shilingi ngapi, wanakula chakula mifuko mingapi, wanakunywa dawa za aina gani, wanakunywa dawa za aina gani, chanjo ni ngapi na utaratibu wa chanjo ni upi, broiler hawapati chanjo ya ndui. Kila kitu utakikuta kiko huko, yani kila kitu nimeelezea huko, kwa kweli kila kitu nimeelezea huko. So mimi nakushauri tu usiwe mvivu, pita, fuatilia hizo video, alafu angalia zile title. Angalia zile title za video, utapata majibu unayoyataka. Sasa kwa sababu watu wengi wanataka njia ya mkato, umuulize tu mtu, umpigie simu, uanze kumuuliza, nianze kuelezea kwenye simu. Kwenye simu lazima utanilipa. Sina muda wa kwenye simu na wewe, kwa sababu na mimi na mambo yangu mengi ya kufanya. Yaani na mambo yangu mengi ya kufanya unless uingie kwenye group. Lakini kusema unanipigia simu alafu nianze kukupigia lecture kwenye simu, hiyo kitu kwa kweli ngumu sana kwangu. Muda wangu mimi ni kwangu ni mali sana kwa kweli. Ni mali mno. Unless you pay me then tunabonga. Tunaelewana? You pay me then tunabonga. Ah, yani nataka nikwambie yamekuwa makubwa mpaka nayashangaa. Mungu wa ajabu nyie. Yaani yamekuwa makubwa mpaka nayashangaa. Embu ona. Embu ona kama lile linalokimbia, embu ona. Yapo mengi kama hilo, yapo mengi. Yaani ni mengi. Ha! Yaani ni overnight, unajua, overnight. God is good. Oh, Mungu tunaomba tu wateja sasa. Tunaomba wateja, wateja watakaofurahia kazi yetu. Tunaomba wateja kwa jina la Yesu. Amen. Penda.